Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Jinsi ya kupata tarehe ya makadirio ya kujifungua. Watanzania tulio wengi imekuwa ni vigumu sana kujua ni tarehe gani yatupasa kukadiria, na ndio maana walio wengi hujikuta wapo katika kipindi cha uchungu wakibaki wakijishangaa, aidha wanahisi wamejifungua mapema ama wamechelewa. Na kutokana na kutokujua ni namna gani ya kuweza kukadiria vizuri ni siku gani mtu anaweza kujifungua, Watanzania tulio wengi huhusisha uzazi wake na masuala ya kishirikina kwa kuamini kwamba kuchelewa kwake huko yawezekana hata amelogwa. Kumbe ukweli utabakia pale pale kwamba hakuna makadirio mazuri ni lini atajifungua, kwa sababu kwa kawaida wajawazito hujifungua wiki ya 37 hadi wiki ya 41. Sasa ili kuweza kupata tarehe ya makadirio ya kujifungua, anza kukokotoa kama ifuatavyo. Moja, tafuta tarehe ya siku ya kwanza ulioona hedhi, hedhi yako ya mwisho, na sio siku unaohisi umepata ujauzito. Kwa kujua siku yako ya kwanza italeta mchango mkubwa katika makadirio. Mbili, ongeza siku 7 kwenye hiyo tarehe yako ya kwanza katika hedhi yako ya mwisho. Ikumbuke kwamba tunavyozungumzia ya mwisho ina maana zilitangulia nyingi, hizo achana nazo. Tutadili na ya mwisho tu ili tupate mrejesho mzuri. Hatua ya tatu ni kutoa miezi mitatu. Kwa mfano zaidi, kwa uelewa mzuri, waweza kuchukua kalamu na karatasi ili twende sambamba. Kwa mfano, siku yako ya kwanza ya mwezi wako wa mwisho kuona hedhi ilikuwa ni Novemba 10 mwaka 2020. Hivyo utakachofanya ni kwamba tarehe 10 inakupasa uongeze na 7, ambapo utapata tarehe 17. Hapo itasomeka kwamba tarehe 17 Novemba 2020. Baada ya kufanya hivyo, kitakachofuata ni kutoa miezi mitatu kuanzia hiyo Novemba, na ni mahesabu ambayo hayahitaji hata kalkuleta. Kwa kutoa hiyo miezi mitatu tutapata makadirio ya lini utajifungua. Makadirio itakuwa Agasti 17, 2021. Ikumbuke kwamba ninaposema Novemba namaanisha mwezi wa 11, naposema Agasti namaanisha mwezi wa 8. Lakini jambo la msingi la kushika kichwani ni kwamba hiyo tarehe uliyokokotoa ni tarehe ya makadirio tu, na inaweza ikazidi kwa wiki 2 au ikapungua kwa wiki 2, yaani ukajifungua wiki 2 kabla au wiki 2 baada. Ila ni muhimu ujiandae. Lazima uhakikishe ni vitu gani vya msingi ambavyo vya kupasa uwe navyo katika kuelekea kujifungua kwako. Jambo la kwanza kabisa la kulifanya ni kuanza kuhudhuria kliniki, kwani huko utapata elimu kubwa sana ambayo itakupa mwongozo hadi pale ambapo utajifungua. Na kama una uhakika jinsi ulivyokokotoa, ni vizuri kumwona mtaalamu wa afya kwa usaidizi zaidi. Kama ujuavyo, katika hospitali kuna vipimo pia ambavyo husaidia zaidi katika kujua tarehe ya makadirio yako ya kujifungua. Mwisho kabisa, usisahau kumwomba Mungu wako kipindi upo katika hali ya ujauzito. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.